Tulikuwa na ziara fupi ya kutembelea miradi ambayo imeendeshwa na nyingine inaendelea kuendeshwa, kwa sababu kuna ambayo imekamilika na kuna ambayo inaendelea kuendeshwa, ambayo yote inasimamiwa na Mamlaka ya Elimu Tanzania. Nafurahi kusema kwamba miradi mingi inaenda vizuri, kasoro michache ambayo labda imechukua muda mrefu. Katika kupita kwetu tumegundua kwamba kuna miradi ambayo imekamilika kwa ufanisi mkubwa, lakini mingine pia ina changamoto. Na changamoto mojawapo ambayo tunapenda tuwakumbushe wanufaika wa miradi hii ni pamoja na kuzingatia ubora wa vifaa vinavyotumika. Kwa mfano milango, madirisha, wawe wanasimamia waone kwamba tunakuwa na vifaa ambavyo ni madhubuti na vitakavyodumu kwa muda mrefu, kwa sababu miradi hii hatutegemei tu yani vifaa ili zile nyumba zichakae katika muda mfupi. Tunataka ikae kwa muda mrefu ili wanufaika wawe wengi kwa miaka mingi ijayo. Kwa hiyo ninawasisitiza wale wanaosimamia miradi yetu hii wahakikishe kwamba wakandarasi au wale mafundi kwanza wawe na ujuzi, lakini vile vile waweke vifaa ambavyo vina uimara wa hali ya juu ili majengo tunayojenga yawe na ubora ambao mtu akifika atakubali kwamba ni majengo ya serikali, kwa sababu serikali lazima inafanya usimamizi mzuri sana. Kwa hiyo pamoja na kuona hiyo miradi ambayo imekamilika, ni jukumu vile vile sasa la hawa wanufaika au wanaosimamia haya majengo kuhakikisha kwamba majengo haya yanatunzwa. Wakati mwingine ni changamoto kwa Watanzania kufanya ukarabati wa vifaa, sisi tunawasisitiza wakumbuke mara kwa mara kuwa wanakarabati haya majengo ili endelee kudumu kwa muda mrefu, kwa sababu jengo ambalo ulifanyia ukarabati litachakaa katika muda mfupi na litaonekana la siku nyingi. Sisi tunataka vifaa tunavyoviweka humo katika majengo yetu na haya majengo yaonekane yakiwa mapya siku hadi siku, ili watumiaji watumie kwa raha. Wafanyakazi wetu, walimu na hawa wanufaika wetu wanafunzi wanapenda kutumia kuishi katika mazingira ambayo yanapendeza, yanafurahisha. Kwa hiyo tunasisitiza tena, lakini vile vile ile miradi ambayo haijakamilika tunasisitiza upya kwamba tujitahidi miradi ikamilike katika muda mfupi ili tuwe na ile value for money. Mradi ukikaa muda mrefu tupate thamani ya fedha ambayo tumeiweka pale. Kwa hiyo tunasisitiza sana wale ambao miradi inaendelea wajitahidi miradi hii ikamilike katika muda mfupi. Tumeona katika baadhi ya shule wakuu wa shule wameeleza wazi kabisa kwamba kuongezeka kwa madarasa katika maeneo yao kumepunguza changamoto kubwa ya mrundikano wa wanafunzi katika madarasa yao. Na unapokuwa na wanafunzi ambao wamekaa vizuri darasani, bila shaka ufundishaji na ujifunzaji utafanyika kwa ufanisi mkubwa sana. Kwa hiyo tumepata mafanikio hayo maeneo yote tuliyopita, tumeona kwamba kadri tulivyoongeza madarasa, walimu wamekuwa na nafasi nzuri ya kufundisha na wanafunzi wamekuwa na nafasi nzuri ya kujifunza. Na maeneo mengine tumejenga nyumba za walimu, tumepunguza uhaba wa walimu katika uhaba wa makazi ya walimu katika maeneo hayo. Na sisi kama mamlaka tuko tayari kutoa usaidizi wote unaohitajika ili kuhakikisha kwamba miradi hii inakamilika katika muda mfupi uliobaki. Lakini vile vile niwaombe wakurugenzi wa halmashauri ambao ndio wasimamizi wa haya majengo wawe karibu sana na wakati wa utekelezaji wa hii miradi ili kuhakikisha kwamba inaenda vizuri.